Ndugu wapendwa katika Kristo, leo ni siku ya furaha na shangwe tunaposherekea jubilei ya miaka 50 ya utume wa sista wetu mpendwa Anselma katika kanisa. Hongera sana sista kwa kufikia miaka hiyo 50 ya utume kama mtawa wa kanisa Katoliki katika shirika la Bibi Yetu wa Mlima wa Kilimanjaro, yaani CDNK. Naomba tumpongeze sista wetu. Pamoja naye wako masista wengine ambao ni wa jubilei, nao pia naomba nichukue nafasi hii tuwapongeze kwa pamoja kwa hatua kubwa hiyo. Leo wapendwa, kanisa linafanya kumbukumbu ya moyo safi wa Bikira Maria, na katika kumbukumbu hiyo ya moyo safi wa Bikira Maria tunapata nafasi maalumu ya kutafakari kuhusu wito wa utawa na faida zake kwa kanisa letu Katoliki, kwa moyo wa shukrani kuu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tukio hili kubwa. Masomo yetu ambayo tumesikia, somo la kwanza kitabu cha Isaya sura ya 61 aya ya 9 hadi ya 11 na Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi ya 51 yanatuongoza kutafakari maisha ya huduma na moyo safi aliyotumikia nao kwa miaka 50 sista wetu Anselma, na vile kila mmoja wetu anavyopaswa kutumikia na kutumika kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Somo letu la kwanza, Nabii Isaya anatupatia taswira ya furaha na wokovu ambao Mungu anatujalia. Watu wa Mungu wanatajwa kama uzao uliobarikiwa, wenye mavazi ya wokovu na taji ya haki. Mavazi haya yanafananishwa na mavazi ya harusi na furaha ya roho inayopamba kama bibi harusi. Sista wetu mpendwa ameishi maisha yake kama bibi harusi wa Kristo, akiwa na mavazi ya wokovu na taji ya haki. Naomba tusichoke kumpa hongera zake sista kwa ajili ya hayo yote ambayo ameweza kuyafanya katika hili kanisa kwa miaka yote hiyo. Naomba tumpongeze tena sista wetu. Aliajaza maisha yake kwa huduma na kujitoa kwa upendo, akiweka matumaini yake kwa Mungu kama vile bibi harusi anavyokuwa na furaha na matumaini ya harusi yake. Leo tunamsherekea kwa jinsi alivyojitoa bila kujibakiza, akitupatia mfano pia sisi ambao tunasherekea na tunashuhudia mambo haya makuu, maisha hayo ambayo ameyaishi kwa uvumilivu mkubwa. Shame shama. Mwinjili Luka katika somo hilo ambalo tumelisikia, sura ya 2 aya ya 41 hadi 51, ni simulizi la Maria na Yosefu wakimtafuta Yesu hekaluni. Inaonyesha upendo wa Maria kwa mwana wake na moyo wake safi wa uvumilivu na matumaini. Maria hakukata tamaa alipompoteza Yesu, bali aliendelea kumtafuta hadi alipompata. Na sista wetu mpendwa huyu ambaye leo hii tunamsherehekea kwa jubilei ya miaka 50 amekuwa kama Mama Maria akimtafuta Yesu kila siku katika huduma yake. Historia yake tangu alipoingia shirikani na kuweka nadhiri zake za kwanza mwaka ule wa 1971 na za daima mwaka ule wa 1990, na tukiangalia sehemu zote ambazo ametumikia kanisa kama mtawa, sista wetu Anselma alitembea katika njia za upendo. Aliwasaidia wengi kumpata Yesu kupitia matendo yake ya huruma na majitoleo. Moyo wake safi umekuwa kama ule wa Maria, Tuonyesha jinsi ya kuishi maisha ya imani na matumaini katika kila changamoto tunayokutana nayo katika utume wetu. Ndugu zangu wapendwa, Mtakatifu Teresia wa Lisieux, maarufu kama mtoto wa Yesu, alijulikana kwa maisha yake ya upendo na unyenyekevu. Alikuwa na ndoto kubwa ya kumtumikia Mungu katika mambo makubwa, lakini aligundua kuwa upendo katika mambo madogo madogo ni njia bora ya kumtumikia Mungu. Alijitolea maisha yake yote kwa ajili ya wengine, akifanya kila jambo kwa upendo mkuu. Sista wetu huyu ambaye tunamsherekea amefuata nyayo za mtakatifu huyu Teresia. Upendo katika kila tendo la huduma. Amejitoa kwa huruma na kujali, akiwafanya wote waliokutana naye wahisi upendo wa Mungu. Kama Mtakatifu Teresia ametufundisha kuwa utakatifu upo katika maisha ya kila siku, katika upendo mdogo na wa dhati. Kuna mtakatifu mwingine anaitwa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, ambapo mwanzo alikuwa kijana wa anasa na starehe, lakini alibadilika kabisa alipomsikia Yesu akimwambia, "Karabati kanisa langu." Alijitoa kwa maskini, akawa kielelezo cha upendo na huduma kwa wote. Alijenga jumuiya ya watu wanaompenda Mungu na wanadamu, akionyesha njia ya unyenyekevu na kujitoa. Kuwa kama Mtakatifu Fransisko wa Asizi, akifanya kazi ya kulijenga kanisa, akifuatilia kwa makini mashauri ya Injili ya ufukara wa kweli, utii na useja wa kweli. Amejitolea kwa upendo kwa maskini, wagonjwa. Tunasikia kwamba alikuwa anafanya kazi infirmary kwa muda mrefu sana, na wote wenye mahitaji, akiweka mfano wa kujitoa na upendo wa kweli. Amejenga jamii yenye moyo safi na kujali, ikiwakumbusha na wanaparokia siku hii ya leo kuwa sisi sote ni sehemu ya familia moja ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, naomba tuige mfano wa maisha ya Sista na mama yetu Bikira Maria katika kumtumikia Mungu katika mito na nafasi zetu mbalimbali, kuanzia kule kwenye familia zetu na katika jumuiya zetu mbalimbali. Ndivyo Mungu anavyotaka tuishi hapa duniani ili baadaye tustahili taji ya washindi kule mbinguni. Na moyo safi wa Bikira Maria, na ya kwamba kwa njia hiyo maisha ya kujitolea na huruma yanakuwa ni msaada kwa wale ambao ni wahitaji. Ndugu wapendwa, mtu mtakatifu ni yule anayefanya mambo madogo ya kawaida katika hali isiyo ya kawaida. Na Mungu kwa kawaida tumemfahamu hivyo, anajua kutumia vyombo dhaifu katika mpango wake wa uumbaji na ukombozi. Maria alilijua hilo. Sister Anselma pia amejitahidi kufanya hivyo katika maisha yake, nasi sote tunaalikwa kufanya hivyo. Utume wa sista yoyote katika kanisa Katoliki ni zawadi kubwa. Sista anayejitoa kwa Mungu, mtawa anayejitoa kwa Mungu na kwa wanadamu, akiwaleta watu karibu na Mungu kupitia huduma yake, anatangaza upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu na upendo wa kanisa kwa wagonjwa, maskini na wenye huzuni. Sista huyu amefundisha watoto akiwalea kwa maadili na imani. Ameleta amani na faraja kwa familia nyingi, akiwasaidia watu kuwa na matumaini na imani kwa Mungu. Utawa ni njia ya pekee ya kumtumikia Mungu na wanadamu. Na leo ni siku ya kuhamasisha miito katika parokia yetu. Ninawahimiza kwa kinywa cha sista huyu ambaye anafanya jubilei ya miaka 50, wapendwa watoto ambao wamependeza kweli kweli, naomba tuwapongeze hawa watoto, wamependeza kweli kweli siku ya leo. Wa Utoto Mtakatifu wa Yesu ambao ni masista wadogo na wale wengine ambao tuko kanisani, tunawahimiza wasichana wote wanaosikia wito wa utawa kujitolea kwa moyo safi, kwamba sauti hiyo inapoingia masikioni mwao wasiache kuifuata.
Utawa ni njia ya kujitoa kwa Mungu kwa ukamilifu na ni baraka kubwa kwa kanisa na jamii nzima. Tuombe pamoja kwa ajili ya parokia yetu ili iwe na moyo safi kama Bikira Maria wa Guadalupe. Mungu wetu mwenye upendo, tunaendelea kumwomba abariki parokia yetu ya Kimanyatu ili iweze kuwa kielelezo cha upendo, imani na matumaini. Tunamwomba Mungu aijaze parokia nzima na wanaparokia wote moyo safi wa huduma na majitoleo. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya huduma ya sista wetu Anselma, na tunaendelea kumwomba ampe afya njema na nguvu za kuendelea na utume wake. Ndugu zangu, katika kumbukumbu ya moyo safi wa Bikira Maria na katika jubilei ya miaka 50 ya sista wetu, tunakumbushwa kuhusu upendo wa kweli, huduma na kujitoa. Na tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya huyu sista, na tujitahidi wapendwa kuiga mfano wake na kwa mama yetu Bikira Maria katika maisha yetu. Tuishi kwa moyo safi, ndugu zangu, tuishi kwa moyo safi tukimtumikia Mungu na wanadamu kwa upendo na unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo.